Okay, karibu mtazamaji, na kubwa zaidi ni kuhusiana na golikipa wa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra, na klabu ya Yanga imemwongezea mkataba golikipa wake Djigui Diarra baada ya maridhiano yao kufikiwa, na sasa atasalia mitaa ya Twiga na Jangwani mpaka 2026. Djigui Diarra amekuwa na kiwango bora tangu ajiunge na klabu hiyo ya pale Twiga na Jangwani, kutoka ajiunge na klabu hiyo akiwa ametokea pale nchini Mali katika klabu ya Stade de Malien ya Mali, na mara zote amefanikiwa kuipa ubingwa wa ligi kuu timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, kufika fainali pia ya kombe la shirikisho na robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliopita. Lakini pia ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwake toka jiunge na mabingwa hao wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu uliopita, pia baada ya kutoa ubingwa huo, lakini pia kombe la CRDB, kwa maana hapo zamani ilikuwa likiitwa kombe la FA, pia amefanikiwa kutoa kombe hilo akiwa na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans na kuwafanya mabingwa hao kuendelea kutamba zaidi. Hivyo ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia Twiga na Jangwani pale Jangwani kwenye kijani na njano. Ameamua kuendelea kusalia pale pale na kuamua kuitumikia klabu hiyo licha ya kuhitajika na vilabu kadha wa kadha barani Afrika. Djigui Diarra alikuwa akihusishwa na vilabu kadha wa kadha barani Afrika baada ya kufanya vizuri na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Yanga kwa misimu yote mitatu mfululizo, lakini pia kwa msimu miwili iliyopita akiwa amefika fainali ya kombe la shirikisho na robo fainali kwa msimu uliopita na kuchukua NBC Premier League na kombe la CRDB. Lakini baada ya kufanya yote hayo, Djigui Diarra amechagua kuendelea kubaki kwenye viunga vya Twiga na Jangwani ili kuendelea kuwatumikia wana Jangwani baada ya yeye kufanya vizuri kwenye misimu yote hiyo na kuongeza mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo tutaendelea kumshuhudia Mdaka Mishale pale Jangwani.